Mimi nataka kuambia William Ruto, mahali unaweza danganya watu hata unajua, tafuta gari usimame juu kwenda Mount Kenya, simama hapo juu ya hiyo gari, endo wadanganye kuwa gasi itakuwa 300. Kwani nyinyi hamjui jamani conman? Si yeye tu ndiye alituambia eti unga tutanunua 70. Si ni yeye tu alituambia eti uwanja itatengenezwa kila kaunti itakuwa na ile uwanja kubwa kubwa kama ile ya Manchester.
Ametenga tenga.
Imagine, wacha niwaulize, kuna uwanja ile ya Manchester imetengenezwa Kenya? Asante sana kwa majina, nyamaza
Usiongee mingi, masaa imeenda.
Wewe ongea, ongea tu bwana, ongea sawa.
bwana. Kwa majina naitwa Dennis na leo nataka kuongelelea kuhusu hii nini ya Wachina ile ilifungwa, na tunajua kuwa ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa amevuta kazi Wainaina. Ule chancellor alikuwa pale KU, alikuwa anazuia hospitali sijengwe pale, na William Ruto amekuwa akikuja akaajiri ule jamaa kazi. Na hiyo China yenye vile wananchi wanalalamika kuhusu ile China iko pale, walikuwa wanalalamikia ule Wainaina ndio alileta huyo mchina kuinvest pale. Saa hii nyinyi mnakuja kutulalamikia eti huyo mchina anauza vitu cheap, na tunajua mwenye alileta hiyo mchina ni William Ruto na Gachagua. Saa hii Kuria sababu chake hajapewa anaenda kufunga China. Mimi nataka kuambia William Ruto, Uhuru Kenyatta alivuta ule jamaa kazi, wewe umeenda kumwajiri. Wewe unaajiringi tu wakora peke yake. Tumeona umeenda kuachilia wale wanaua watu. Saa hii umeenda umeachilia ule fala mwenye Uhuru Kenyatta alivuta kazi. Huyo lecturer ilikuwa aende nyumbani na aende for good. Kwa nini wao wamemrudisha pale? Ameenda ameleta mchina, anauza hapo vitu cheap, bado mnaenda kumupiga vita ule mchina. Nataka kuambia Moses Kuria, kama yako hukupewa, endo tafute William Ruto, tafuta Gachagua wakupee yako. Ule investor alikuja hapo kwa mkono ya William Ruto na Gachagua. Na kama hawajakupea wewe, endo watafute mahali wowote watakuwa. Tuheshimiane wewe Kuria, tuheshimiane na wewe. Wewe huwezi kuja, mtu hawezi vutwa kazi, bosi yako ndiye amemrudisha hapo, alafu huyo mjamaa ameleta mchina kuinvest hapo, alafu wewe unaenda kwenda kufunga hiyo kitu.
Mwambie, mwambie. Mwambie.
Mimi nataka kuambia wewe Moses Kuria, kama ukuwa umepewa hiyo pesa, endo tafute Ruto kwa ofisi akupee pesa ya huyo investor. Juu pesa ya huyo investor mwenye alikula ni Ruto na Gachagua. Wewe wamekunyima yako, umeenda kufunga mchina. Wacha bwana, no wache ujinga bwana wewe Moses Kuria, tuheshimiane. Kitu ingine mimi nataka kuongelea ni kuhusu huyu conman ati amewaambia ati gasi itakuwa 300. Yaani mimi nawaambianga, mimi nataka kuambia William Ruto, mahali unaweza danganya watu hata unajua, tafuta gari usimame juu kwenda Mount Kenya, simama hapo juu ya hiyo gari, endo wadanganye kuwa gasi itakuwa 300. Kwani nyinyi hamjui jamani conman? Si yeye tu ndiye alituambia eti unga tutanunua 70. Si ni yeye tu alituambia eti uwanja itatengenezwa kila kaunti itakuwa na ile uwanja kubwa kubwa kama ile ya Manchester.
Ametenga tenga.
Imagine, wacha niwaulize, kuna uwanja ile ya Manchester imetengenezwa Kenya? Ya wauli jamaa tafuta wajinga. Enda Uganda my friend, William enda Uganda bwana. Wanaweza danganya mimi? Hebu niangalie ukijiona nakaa kupigwa uongo. Ai bwana, ai. Huyu jamani wa wapi huyu? Wewe ndo tafute mtu tu mwenye anaweza danganya. Danganya bibi yako kwa nyumba bwana. Mtu tu ninajua Ruto alifaulu kumdanganya ni Recho. Unajua alikuwa anamdanganya aje? Wakati alikuwa anatongoza Recho, akaambia Recho, si mnanijua? Si mimi unaona niko sawa? Si natosha mboga? Mimi ndakubaia gari. Na hiyo siku Ruto hakuwa na gari. Imagine. Akadanganya Recho, Recho akaingia box. Hakuwa anajua huyu jamani conman. Si unaona alikoni paka wanafunzi huku. Akapiga watoto tear gas ndio akachukua shamba ya watoto. Alafu anatuambia sisi tunanua gasi 300. Eti anapiga Raila Odinga kuhusu gas. Kwanza nataka kuambia William Ruto, Ile mayai anauza aanze kutuuzia shilingi moja moja, tujue yeye ni mwanaume kamili, asikuje kutudanganya hapa ati gasi ni shilingi 300. Peleka uongo yako huko, mimi nakwambia peleka uongo yako huko Kieni, huko Kirinyaga, huko ndio wenye wamelala wajinga wanaishi huko, sio sisi. Mimi mkiniangalia sura inakaa kudanganywa. Wewe Ruto, acha hizo zako bwana, na tuheshimiane. Wewe Ruto, nisikupate tena ukisema gasi 300. Wewe na tukipatana kona mbaya wewe, nitakunyonga wewe. Asante.